The work of all men of God
Kazi ya watumishi wote wa Mungu ni kujenga ufalme wa Mungu.
is to build God's kingdom. It's very good to pray for one another, because the devil is not against us.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuombeana sisi kwa sisi, kwa sababu shetani hayupo kinyume nasi,
He's against the calling of God,
yuko kinyume na ule wito wa kimungu,
because he's fighting every day to build his kingdom on earth.
kwa sababu anapambana siku zote kujenga ufalme wake duniani.
Who?
Nani huyo?
Devil.
Shetani.
But God calls for one mission: to destroy all the mission of devil on earth and to make sure the children of God, they are seeing heaven.
Lakini Mungu ametuita kwa ajili ya mkakati mmoja, kuharibu mkakati wote wa shetani duniani na kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu wanaingia mbinguni, kwa sababu hapa sio nyumbani kwetu, hapa sio nyumbani kwetu.
Because this is not our home. This is not our home. That's why God called us purposely to overcome all the trouble of the enemy.
Ndio maana Mungu ametuita kwa kusudi kushinda mitego yote ya adui.
So our main mission that God give us is to make sure the people of God, they are seeing heaven.
Kwa hiyo mkakati wetu mkubwa ambao Mungu ametupa ni kuhakikisha watu wa Mungu wanaingia mbinguni.
One mission, not out of it.
Ni mkakati mmoja tu na sio mwingine.
To have money, to have car, to have houses, it was not the mission of God.
Kuwa na fedha, kuwa na magari, kuwa na majumba si mkakati wa Mungu.
No.
Hapana.
There were some people they used to have before being born again.
Kuna baadhi ya watu walikuwa na vitu hivyo hata kabla hawajaokoka.
There are some people, they are not born again.
Kuna watu hawajazaliwa mara ya pili, wana fedha, wana magari, wana majumba.
They have money. They have cars. They have houses. Even devil can supply.
Hata shetani anaweza kutoa pia, anaweza kutoa fedha, anaweza kutoa utajiri, anaweza kutoa majumba, anaweza kusambaza magari pia.
He can supply money. He can supply wealth. He can supply house. He can supply cars. But as we have one mission to the children of God, to make sure their soul is saved.
Lakini sisi tuna mkakati mmoja kwa watoto wa Mungu, kuhakikisha kwamba nafsi zao ziko salama.
So most of ministers, if you have experience, before being born again, things was well.
Kwa hiyo watumishi wengi, kama mmepata uzoefu huo, kabla ya kuokoka mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, lakini baada tu ya kuokoka mambo yakawa magumu.
But after being born again, things become tough. Why tough?
Kwa nini magumu?
Because the devil is against
Kwa sababu shetani yuko kinyume na kazi ya Mungu iliyoko ndani yetu.
the work of God that is inside us. We can build the church.
Tunaweza kulijenga kanisa, tunaweza kufanya hivyo kama tuna umoja, kama tutasaidiana sisi kwa sisi, tukisaidiana sisi kwa sisi.
We can do if we have unity. If we help one another. If we help one another. But looking yourself,
Lakini kujiona wenyewe kwamba mimi ni bora zaidi, kama we ni bora, utapata faida gani kwa huko wewe kuwa bora?
I'm better. If you are better, what are you going to benefit if you are better? What are you going to benefit if you are saying you are best?
Utapata faida gani kama unasema mimi ni bora?
Okay, it's okay.
Sawa, tunakubali.
What are you going to benefit?
Haya, tuambie unapata faida gani?
What are you increasing?
Unajiongezea nini sasa? Hakuna.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.